Yeah, my people, ni the Funson Artist na leo manzejo, leo ni siku ingine jo. Yeah, tunategea hapa hivi, tunategea anybody mwenye atakuja, akuwe mdemu, akuwe mchali. Leo tena tunataka kunasa mtu mbaya sana, ama ni aje? Sawa, kidogo kidogo tu. So si tuko hapa hivi manzejo, tuko hapa hivi mitaani, watu bado. Yeah, tunategea tegea. Ah, tumeona mrembo wetu hapo hivi, kuna mrembo moja mali safi, mali safi. Anakaa, wacha tumngoje tuone. Tutegee tegee tuone mali safi. Mrembo wetu huyu hapa hivi manzejo. Eh. Acha tumtegee tegee tuone mali safi, mali safi. Mali safi, mali safi watu wangu, mali safi juu. Eh. Ah, hapo sawa, mtoto ako sawa, mtoto ako sawa, mtoto ako sawa. Mtoto ako sawa. Hata nyinyi si mnaona, mtoto ako fiti, mtoto ako fiti. Eh, ni aje?
Niko poa.
Uko fiti?
Yeah.
Eh, naona umetembea uko speed speed. Eh?
Nilikuwa natembea tembea hivi kidogo.
Walai.
Yeah.
So umetokea wapi?
Nimetokea huko chini.
Mhm.
Mm.
Oh mama.
Hey, home.
So mi naitwa Fanson. Wewe unaitwa nani?
Mhm. Mimi naitwa Anita.
Naitwa Anita.
Yeah.
Anita, so Anita uko na mtu?
Yes, niko na mtu.
Walai.
Yeah.
Kwa hivyo mi sina bahati.
Ni kama una bahati.
Weh. So mtu wako ako hapa within Bungoma ama ako mbali?
Yeah, ako within hapa Bungoma.
Mhm. Hapa tu Bungoma.
Eh,
Ah. Na hivi ulikuwa unaenda wapi?
nilikuwa naenda pale soko kumwangalia pale kwa job.
Mhm. Unaenda kuangalia mtu wako?
Yeah.
Ah, hapo sasa vizuri sana, umefanya vizuri.
Mhm.
So sisi tuko hapa hivi na sisi tunafanyanga kitu inaitwa tunataka kuprove, tuna prove ya mtu, umeelewa?
Mm.
So kama ulikuwa unaenda kwa hiyo job ya mse wako, kitu yenye tunataka tufanye, tunataka kuprove tu, yani mse tuende na wewe, alafu wewe utakaa hapo nje, si ndio?
Mm.
Ukae hapo nje, then huyu mse tutamuuliza tu akutaje tu venye wewe uko na confidence hivi venye umesema unampenda ni mtu wako, unaenda, tunataka kujua tu prove. Unaelewa? Pia yeye akutaje tu kama wewe ni mtu wake, yani kitu kama loyalty test hivi. So uko sawa?
Niko sawa.
So uko ready kwenda kuambush mtu wako?
Yeah, niko ready.
Sawa. So mtu wako anaitwa nani?
Anaitwa Devi.
Anaitwa Devi.
Yeah.
So leo manzejo tunaenda kuambush Devi mbaya sana. So kitu tutafanya tukifika hapo hivyo, wewe utakaa hapo nje alafu sisi tutaingia ndani tumuulize maswali kadhaa tuone. Yaani tunataka tu akisema demu yake ni Anita, sisi tutakuwa tumemalizana na wewe, si ndio?
Yeah.
Sawa. Si tuende hivyo basi.
Ni sawa.
Yeah. So my people, tunaenda sasa, tuende kaende katambe katambe, au sio? Sawa. So my people, manzejo tumefika hapa hivi, anasema ndio hapa hivi job ya kinyozi. So madam, wacha tuingie, wewe kae tu hapa alafu tukifika huko tu kama atakutaja ni sawa, asipokutaja tunakuita, si ndio?
Ni sawa.
Sawa, wewe tulie tu hapa tutakuita, sawa?
Sawa.
Ah. Kuja tuende, kuja tuende, tukute muru tena. Halo halo. Hodi hodi.
Yes.
Eh, ni aje?
Kofiti man, kazi.
Uko fiti bwana.
Mm.
Naona kazi kazi tu.
Kazi tena kutulia.
Semaje brother?
Tuko fiti sana.
Uko fiti?
Yes.
So Devi ndio nani hapo?
Devi ndo mwenyewe hapo.
Ndio mwenyewe.
Ah.
So sisi tunatafuta Devi. Wewe ni?
Mimi naitwa Devi.
Wewe ndo Devi.
Ah.
Kwa hivyo ndo Devi.
Ah.
Wewe unaitwaje bro?
Naitwa Eugene.
Eugene.
Yes.
So sisi tunatafuta Devi. So Devi, mimi naitwa Fanson. Mimi naitwa Fanson. Na nimekuja hapa hivi, nimekuwa na shughuli tu hapo na tembea kidogo. Nikakutana na madam fulani eh. Mdem fulani hapo na nikamwambia anakaa fiti. So nikamuuliza kama ako na mtu. Akaniambia ako na mtu. Umeelewa? So ni kwa sababu unajua sio rahisi kwa hii generation yetu, unajua mdem kusema ako na mtu ni si kitu rahisi. So nimeamua nikuje na yeye At least pia wewe yani anataka approve, unaelewa? Approve pia wewe unamtambua, unaelewa? So uko na mademu wangapi, Devi?
Mi niko na dem moja tu.
So uko na demu moja.
Yeah.
So si tu kitu kutoka tufanye si so uko na demu moja. Wataka tu useme tu umtaje pia yeye asikie fiti kwa sababu udem, imagine udemu amekuwa na confidence tu kukutaja na akasema ako na mtu. So tunataka tu useme jina yake. Ukisema jina yake bas, manze udemu asikie tu fiti.
Kwanza wewe ni nani unaniuliza maswali kaa hizo, man?
Si nikwambia mimi naitwa Fanson manze, nimepatana na udemu yako tu hapo. Like unaona si tunafanya mambo na loyalty test, unaelewa? Si tunataka tu tuone kama yani kama unapenda venye huyo demu tu amejibu once tu akasema chali yake anaitwa Devi na hata alikuwa anakuja hapa kukuona, unajua. So si tunataka tu pia wewe umtaje tu jina asikie fiti.
Kwani dem mwenyewe ako wapi?
Demu ako hapa nje.
Yeah. Anakaje kaje hivi?
Sasa unataka si tukudescribe demu yako? Si wewe unajua demu yako vile anakaa bana.
Dem yangu namjua, lakini sasa anakaje kaje hivi ni
Si hatuwezi kuambia vile anakaa bana. Wewe unajua demu yako, so wewe ndio unafaa tuambie ni nani. Si kuna demu moja ama?
Yeah, niko na dem moja na nampenda tu sana.
Sasa si huyo demu moja tu, huyo demu moja ndo tunataka tu tuambie huyo demu moja, mtaje tu jina asikie fiti.
Si wewe ungeniambia tu anakaaje kwanza.
Bro, yani we ama kuna unajua, wacha nikwambie usiangushe bana. Na venyewe mtoto ni msafi.
Eh,
Usiangushe bana. Hapo sasa we mtaje tu mtoto asikie vizuri.
kwanza ako wapi?
Ako hapa nje, tumekuja na yeye, ako hapa nje.
Mbona usimlete tu nimuone?
Hatuwezi muona. Unajua ukimuona sasa ni hivyo. Unajua sasa yeye amekutaja na hajakuona. Unaelewa? Amekutaja tu.
Sasa ulitaka mimi nimtaje au?
Like useme tu jina yake. Useme tu jina yake tu sahi alafu yaani asikie tu fiti huyo demu. Ah, tumempatia microphone pia yeye anasikiza.
Ako hapa sasa.
Ako hapo nje, ako hapo nje anatusikiza sahi.
Ah, demu yangu anaitwa Sharon.
Anaitwa Sharon.
Sharon. Yeah, anaitwa Sharon.
Demu yako anaitwa Sharon. Walai.
Yeah.
So guys, amesema demu yake anaitwa Sharon. Sharon. Sasa hapa bro, sasa sijui tutakwambiaje, lakini wacha tuite tu demu mwenyewe akuja aseme.
Ah,
Kama si wacha tumuite tu kama ni yeye ni Sharon.
kwanza yeye alikwambia anaitwa nani?
Guys.
Hey, Devi, Sharon ni nani? Sharon ni nani?
Babe.
Devi, Sharon ni nani?
Kwani nani amekwambia ni Sharon?
Sharon ni nani? Usitaki kujua mtu ameniambia Sharon ni nani?
Babe, nani amekwambia anaitwa Sharon?
Ah, usiniite babe. Sharon ni nani?
Babe, tulia. Nani amekwambia?
Ah ah, Sharon ni nani? Yaani babe, tumekaa na wewe time yote.
Ama jina yako ingine ni Sharon.
Ah, hapana, mimi si tu Sharon.
Bro, kwani nimekwambia anaitwa Sharon? Kwani ni wewe umesikia vibaya au?
Kwani wewe umesema nini?
Sharon ni nani babe?
Bosi amesema Sharon huyu.
Babe, Sharon ni nani?
Angalia.
Umesema Sharon bro.
Nani amekwambia anaitwa Sharon?
Sisi tulikupea chance. Wewe ulisema uko na demu moja na ndio huyu hapa. Sisi
Tulia, tulia.
Sharon ni nani? Babe, Sharon ni nani?
Babe, babe, sikia, sikia, sikia.
Tumekaa na wewe hii for long, alafu unanichezea na Sharon.
Angalia,
Sharon ni nani?
angalia.
Sharon ni nani?
Angalia, achana na wasee wa bure.
bana.
Nani amekwambia anaitwa Sharon?
Who is Sharon?
Nani amekwambia?
Sharon ni nani?
Tulia, nani amekwambia ni Sharon?
Hapana, siwezi tulia. Sharon ni nani?
Si amekuwa anasikia. Tumekwambia tumempatia mic nini headphone anasikia.
Ah, bro, nani amekwambia anaitwa Sharon?
Sasa si wewe ndio umesema anaitwa Sharon.
Nani amesikia anaitwa Sharon?
Wewe ndio umesema anaitwa Sharon, sio mimi.
Babe, babe, sikia.
Sharon ni nani? Ah, hapana, usiniite babe.
Sikia, sikia babe.
Hapana, siwezi sikia. Sharon ni nani?
Angalia, achana na wasee wa bure.
Hapana.
Angalia. Sasa bro, umefanya nini?
Niache, Sharon ni nani?
Sio mimi wewe, ni wewe bana.
Niache.
Sasa unakuja kuniharibia love yangu hapa sasa.
Sharon ni nani?
Sio mimi bro. Unataka tu kuniblame bure. Sio mimi. Mimi nimekuja tu nikakuuliza, nikakupea chance. Wewe tu ungesema tu demu yako ni nani.
Niambie Sharon ni nani?
Angalia. Angalia, achana na wasee.
Like tu sasa tumekaa na wewe hii time yote alafu unaniambia Sharon.
Tunaweza ongea. Angalia, tunaweza ongea.
Sharon ni nani sasa?
Tunaweza ongea babe.
Ah ah, tunaongea nini?
Babe, tunaweza ongea. Angalia babe.
Hakuna kitu tunaweza ongea na wewe, niache.
Tunaweza kaa tu tuongee kidogo tu.
Ah ah, hapana, hapana.
Babe, kama hivi.
Niache, niache tu.
Sikia, msikize, msikize.
Niache tu. Hapana, niache.
Msikize. Msikize tu.
Niache mimi niende, niache.
Wallahi.
Babe, babe kama hivi kidogo.
Yeah.
Ni nini sasa umekuja kuniharibia?
Hii ni makosa yako. Juu mimi si nilikwambia nimempatia ako na earpad anasikiza.
Bro, usingeniambia tu mapema na juu nilikuwa nimekuuliza.
Sasa mimi nilikuuliza demu yako, ulisema uliniambia uko na demu moja.
Ungeniambia tu anakaa.
Sasa mi
Ungeniambia mapema at least hata ningejipanga
ujipango udanganyi. Sio mzee.